Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amena.
Karibuni katika nyumba ya Bwana. Tunakwenda kuanza ibada yetu kwa maombi na muomba Pastor mama kiongoza tufungulie ibada.
Amen, amen. Tusimame sisi sote. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, hakuna Mungu kama wewe. Tunasema asante na shukurani kwa siku ya leo tena kukutana nasi kwa mapenzi ya mwanadamu ni mapenzi yako. Baba, tunasema asante kwa upendo mzito kuanzia siku ya kwanza mpaka leo. Vita vilikuwa vingi, magonjwa, matatizo, lakini Bwana tumeona mkono wako. Sasa kundi lako ndogo liko hapa Bwana wetu, kabla tujaanza neno lolote, tunaomba uwepo wako kushuka, uwe pamoja nasi. Baba, tunaomba Roho Mtakatifu kutawala mkutano mzima. Tunaomba nguvu za mbinguni kutawala mkutano mzima. Wale wote wameshaneemika, utuvike nguvu, na wale wangali manjiani Baba wavike nguvu pia. Baba, tunaomba presence yako kushuka, utaendelea kutuongoza. Tunaomba kiongozi anayeongoza mkutano wa leo umubariki. Bariki mhubiri, bariki nyimbo zote, bariki wapigaji wa vyombo, bariki huduma zote Bwana, tunasikia vitangani mwako. Kabla yote kuanza, utusamee kwa maana tumeshaiba muda. Sisi ni wanadamu, tunakuwa na ile muda tukisha kuaidia hadi ni deni. Samee Baba yetu na kututakasa. Tutakapoanza kazi, tunakemea zile nguvu za fujo kwa jina la Yesu, pepo kila hali. Tunaomba utawala, usiache ule ibilisi apate nafasi, anakuwa mwivu akileta distraction, mambo kadhalika, lakini tunaomba uwe pamoja nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bariki nyimbo, bariki mahubiri, bariki nyimbo za sauti, bariki shukrani na huduma zote. Mchana wa leo upake mafuta, Roho wako atende kazi. Asante kwa maana utaanza nasi kama vile mwanzo na utamaliza nasi kama vile Omega. Amena.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Furaha ipo. Tunaenda kuanza nyimbo zetu za wokovu. Tunaanza namba 144 inasema sawa na kisima safi. Sawa na kisima safi chenye maji mengi mema,
Ni upendo wa Mwokozi ukao ndani yangu. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Kama ndege awindavyo, mara nyingi niliumwa, moyo wangu ulilia, Yesu hakunifukuza. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Ni ajabu kubwa kweli, alinisamehe yote juu ya rehema yake ninaimba kwa furaha. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa. Asubuhi ya uzima nikafika mlangoni, kwa ajili ya upendo nikapata kuingia. Yesu amenifungua lango zuri la mbinguni, ili niingie humo kwa neema yake kubwa.
Amen, amen. Tunaenda kuimba namba 144 inasema uzima ninao moyoni.
Uzima nina moyo
Moyoni daima, uzima ni Yesu Mwokozi aliyeingia rohoni hakika akanitilia hodari. Nashiba rohoni kwa raha ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Nashiba rohoni kwa roho ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Mwokozi aliniondoa porini, natunzwa shambani mwa Mungu, na sasa kwa kuwa najua la mbingu ninamzalia matunda. Nashiba rohoni kwa roho ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha yenye maana ni kumtumikia Mwokozi, kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila Mkristo wa kweli. Nashiba rohoni kwa roho ya Mungu na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi.
Amen, amen.
Amen.
Tunaingia kwenye muda wa maombi. Kwanza tutaomba msamaha, tukimaliza msamaha tutaomba nguvu za Roho Mtakatifu, na kisha tutaomba Roho Mtakatifu ashuke mahali hapa, halafu tutaomba na mahitaji mengine na magonjwa yakiwemo ndani yake. Karibuni sisi sote. Baba Mtakatifu uishie mahali palipoinuka, nasema asante kwa kuwa wewe ni Mungu.
Kongwa data, kongwa rema, kongwa na mwetu, twakwivuga, twakugashanira, ukutulanga, ubushingi
Nasema asante kwa kuwa wewe ni baba yangu,
Tunasema asante kwa
bwoshalinde kino kyanya.
wewe ni kimbilio langu.
ulinzi na upendo umoja
Nako kuno data na ichinge midiani yashi.
Asante kwa yote ambayo Baba unaendelea kutenda.
Ibulyo kuno lukogwe
Tunashukuru kwa maana
Jehova, kabla
Mungu.
tumeelimika tena
sijaomba lolote,
Yene rinangora mabi,
kwa uwezo na
nakuja mbele zako nikiomba
nimuwaza, nimudeta,
upendo na
msamaha.
nimufadhaika, niri muzimba,
Baba, ninakutenda dhambi kila itwayo
Baba,
nimukwazika,
leo.
tunaomba unihurumie
nimusirika, nimutopola zambi zani ziri nyingi,
Ninafanya mambo ambayo hayastahili mbele zako.
tunaona mengi
Ninakwazika,
kamtanga gwe bahari,
kwa masababu
ninachukua decisions ambazo hazikufurahishi.
mashaka noboba byose, mukatiriani na uno
mashaka
Jehova, naomba
lukogwe data,
naomba
unihurumie,
ngeze
samehe dhambi
naomba
rombe
yetu
unioshe, unitakase.
hekima na maarifa, gezera
Baba,
tumbie moyo
mkani na bana bandi
ondoa kila takataka
Bwana, kama vile Roho
bose, na
ndani ya mwili wangu,
inasema
mkaka twetu kwa uno
ondoa kila
nataka kutenda
lukogo.
takataka ndani ya nafsi yangu.
mazuri wala
Data na uno
Baba,
mabaya
mtima mweru, kumanuke mukatiriani
unifanye kuwa kiumbe kipya.
unioshe,
Baba, ili maombi yangu
kupeze mbibi,
osha dhambi
yasiwe
kunyubake
zangu na
kelele mbele
data,
makosa yangu.
zako Baba.
alinde wewe Mungu
Kisha naombea
Kama mbele zako
wenyingi, kuzira mtima mweru ndambo ngakola, nzira mtima mweru ndarwe nakagira.
mkutano wote mahali hapa Baba, naomba utuhurumie, utusamehe.
Tawala maisha yangu Bwana.
Tunakutenda dhambi, tunakwazana
Kwizina lyawe data gendera
Roho wako Mtakatifu
sisi kwa sisi,
kukola nokukololweza
atawale siku ya leo.
tunahukumiana sisi kwa
ndaye bundi
Tawala kundi
sisi,
Mungu ketwangaga
lako Bwana.
tunafadhaika,
maramukira mwe
Roho wako atende kazi, Mungu wa
tunanung'unika.
gashanirwa data
Baba, naomba
matendo na matukio.
mwemisi nirikabindi
utusamehe.
Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa wewe ni baba yetu. Asante kwa kuwa wewe ni El Shaddai. Wewe ni mwanzo na mwisho. Baba, tunabadilisha maombi, tunakwenda kuomba nguvu za Roho Mtakatifu. Jehova, asante. Neno lako linasema wakati unapaa mbinguni, Yesu ulisema hautatuacha peke yetu, ulisema utatuachia Roho Mtakatifu ambaye atakuwa ni mkufunzi wetu, ambaye atakuwa ni msaidizi wetu. Baba, nasi mchana wa leo Baba, naomba nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa, ukatujaze, ukatutembelee Baba, ukatufundishe kuomba, tusitoke jinsi tulivyoingia. Baba yetu, wewe haujawahi kushindwa. Asante kwa kuwa wewe ni kimbilio letu. Asante kwa kuwa wewe ni baba yetu. Baba, tena tunakubadilisha maombi, tunakwenda kukemea shetani. Baba, ulitupa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka. Baba, nasi mchana wa leo Baba nakwenda kinyume na kila mipango ya ibilisi. Baba, naomba utusaidie, ukawe pamoja nasi mchana wa leo. Na kemea distraction yoyote ya kwenye mtandao Baba, ya kufeel like Baba tunakuwa tunaboreka. Na kemea katika jina la Yesu, ukatusaidie, ukawe pamoja nasi, ukatusaidie tukakuabudu kwa haki na kweli. Baba, ibada ya leo naiweka mikononi mwako, ukatande hema juu ya kila mmoja mmoja wetu. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa wewe ni baba yetu. Baba, na kuonyesha wagonjwa Baba waliolala mahospitalini na waliolala manyumbani, Baba na waliolala nje. Baba, naomba mkono wako wa uponyaji ukawe juu yao. Wewe ni Yesu, wewe ni Mungu.
Unastahili
Asante Yesu. Amen. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Amen. God is good.
Amen.
God is good.
Amen. Amen.
Asante kwa kufika mahali hapa. Jisikie huko nyumbani kwa Bwana. Tunaendelea na ibada yetu. Naona hatuna mgeni siku ya leo. Nitaruka cho kipindi. Tuingie muda wa kutoa shukrani. Karibuni.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana oh ahimidiwe Bwana.
Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana ahimidiwe.
Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana oh ahimidiwe Bwana.
Bwana wa mabwana leo ahimidiwe. Bwana wa mabwana leo
Ya solo tokobeta mase bana ya Nzambe.
Bwana ya Nzambe.
Ya solo tokobeta Bariki mengi wiki imepita. Wanasemaga mwanadamu anakwambia hivi na Mungu naye anakwambia wengine. So me I'm thankful kwa sababu Mungu ametenda mengi. Familia yetu tuko wazima. Ukiangalia mwaka mzima wote corona imepita na ingaliki. Kuna watu wamefariki, lakini mimi sijapigiwa simu ananiambia eti umoja wetu amefariki ku corona, wala hata hapa sijasikia eti umoja wetu amekufa kwenye corona. So I'm really really thankful. Ukiangalia wenzako wenyewe wako na corona, unasema eti like unataka kulia because unakuta mtu anakuwa yuko hana pumzi. Wewe uko huku uko good. So I'm really grateful kwa sababu Mungu ameendelea kulinda familia yangu ya hapa, ya Houston, ya Fresno, ya Congo, wote wako sawa. I'm really really grateful na Mungu ni mkuu. Nashukuru kwa sababu sifa ni za kwake na utukufu usiku na mchana.
Amen.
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 Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Jamani, mshukuru Mungu.
Ah.
Na kwamba shetani atashinda kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Nakwambia hii mgulu hii tangia siku ya pili mgulu hapa katikati ya magoti hapa iko inaniumauma. Nikikaa chini nikisimama nashinda natembea hivi.
Ninalu?
Kwa jina la Yesu.
Lakini mtashinda kwa jina la Yesu. Hamtaweza. So na mimi nataka nishukuru Mungu kwa hiyo. Lakini nauma, lakini afadhali kidogo. So nikikaa chini nikisimama inaniuma.
Sema napona tu.
Lakini shapona kwa jina la Yesu.
Amen.
Nitamwimbia nyimbo mimi napenda sana, so mtanisamee sana.
Sadiseti. Sadiseti.
Amen.
Eri eri yalisi
Isi Yesu ni wangu,
Yesu ni wangu. Yeye mchunga
140.
mimi
mimi
Yake
Lakini
yote.
Sifu
Hata milele na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake, nilijitoa kwa Bwana Yesu na nilipewa wokovu wake. Huko mbinguni kuna furaha juu ya mtu aliyetubu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamuona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
amen. Amen.
Amen. Amen. Haleluya.
Amen.
Pigie Bwana makofi ya shangwe tena. Anastahili sifa. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ni kumshukuru Mungu kwa kila jambo kwa sababu Mungu ni mwema. Najua ni vitu vingi ambavyo tunapitia ndani, magonjwa ya corona na vitu mbalimbali. Lakini Mungu amesema kwamba tunapomtegemea yeye ni kama vile mlima wa nini? Wa Sayuni. Haleluya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hii mwaka naona ni mwaka wa mibaraka. Haleluya. Kama ulikuwa hujabarikiwa, lakini mimi sasa kubarikiwa, wewe unabakia nyuma, mimi nasonga mbele. Piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Ya, peko mimi nilimwambia hivi. Kwani nilimwambia mke wangu hii mwaka nitakuwa bilioni milionea.
Hey, ni sawa.
Haleluya. Hii mwaka nitakuwa milionea.
Amen.
Kitu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimefungua store yangu kwenye online. Haleluya. Na hiyo store lakini si launch.
Amen.
Niko na vitu najifunga kidogo, lakini Mungu yuko pamoja na mimi nikilaunch, Mungu atasaidia. Na ingine tena nataka kushukuru Mungu kwa sababu kwa kazi ambayo niko nafanya najua niwapatia promotion. So kule kazi kwa nipatia promotion, ule mwingine mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi, nikamfundisha kazi, ni mwingine kwa mfanya kazi wangu. Sasa kama akakuwa anapenda nisaidie. Huyo bwana nilikuwa nimwambia unapenda kujifunza kazi, akasema hapana, mimi najua kila kitu, najua kila kitu. Bahati nzuri ba manager wakia kuniambia wakanichange nyingine the position, wakanipeleka nyingine, wakanipatia nyingine promotion. Yule bwana akabakia pale. Sasa wakati yule bwana alibakia pale, vitu wanaanza kumshinda kufanya. Anakuwa ananikimbilia. Nikamwambia mimi nilikuwa kwambia kila siku kubembelea nikufundisha na kufundisha, naambia unajua. Sasa ndio kuniambia sime, njoo mwana pia niambia msamaha sime. Trezo naomba msamaha kabisa kwa vitu nilikuwa nafanyaka. Nilikuwa nasema unakaa tu kwenye kompyuta tu wafanye vitu wanafanya tu na unakula franga za bure. Kumbe wanafanya kazi ya hatari. Nikamwambia unajua usione mwenzako ama usione mwingine anasimama tu hivi, kazi yuko unapiga ni kazi ya hatari. Haleluya.
Amen.
Ama usione unaenda kwa hospitali unaona banesi banani wanasimama sasa wafanye kazi. Wanafanya kazi, kila mtu anafanya kazi. Naona kaa pale chini mkanisa unafanya kazi, piga makofi ya shangwe tena.
Amen.
Kila mtu anafanya kazi, useme kwamba mtu mwingine anafanya kazi ama usilaumu mtu mwingine haujui yeye anafanya. Haleluya. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu alifanya nini? Aliomba msamaha. Yengine napenda mkaribishe mimi mke wangu kwa hapa mbele. Haleluya. Piga makofi ya shangwe tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Huyu mwanamke ameni surprise, napenda nimshukuru Mungu. Haleluya.
Amen.
Ame surprise kitu ambacho nilikuwa sijaona kabisa. So nilikuwa pale ninunue gari. Na nikasema kwamba hiyo gari nitainunua haitakuwa ya mkopo. Nikaangalia budget yangu iko chini sana. Haleluya. Nikasema tena kopa hii franga ili ninunue gari. Lakini kitu cha maajabu nikiangalia mke wangu anatosha 5600 sasa franga ongezea.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Mubarikiwe.
Maana nimenunua gari ambayo haiko ya mkopo ama ya nini. Najua wengine wanunua magari ya mkopo, lakini mimi naenda kununua cash. Haleluya.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa sababu pesa nilikuwa nafanya nikimpatia akule, afanye nini, enjoy, afanye nini. Kumbe alikuwa anaweka.
Amen.
Tena kwa shangwe tena.
Nami mnikumbuke.
Amena, amena.
Kumbe alikuwa afanya nini? Anaweka.
Deposit.
So tulikuwa nafahamu mzuri. Unajua mwanamke nao anasaidia kati ya shida. Na mimi amenisaidia. Haleluya.
Amen.
Amena.
Namshukuru Mungu kwa hivyo. Labda ningekula zile franga singepata gari. Sasa nimepata gari ya kifahari na mimi.
Amen. La mkono.
Mkiona mimi natembea na gari ya kifahari. Mungu awabariki kwa hiyo. Na Mungu ambariki kabisa.
Amena.
Asante sana.
Amen.
Asikwenda Rumanga.
Haleluya. Namshukuru Mungu kwa sababu aendelee kufanya kitu kama vile hivi. Haleluya. Na tena namshukuru Mungu kwa sababu ndani ya familia yetu tuko naendelea tu.
Amen.
Kuna wa IT, kuna wanani, wanesi na kila kitu kinaendelea. Mungu anaenda kuinua vipaji. Haleluya. Ni kwa sababu gani?
Ndiyo.
Tunamtumikia Mungu kwa haki na kweli. Unapomtumikia Mungu vizuri, Mungu atatubariki.
Amen. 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 Amen.
Tena mshukuru Mungu kwa hiyo, kwa sababu anatusaidia. Asante kwa hayo machache nilikuwa nasikia leo. Mungu awabariki. Amen.
Barikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi njo nitaacha kushukuru Mungu? Hapana. Na ninamshukuru Mungu kwa makuu iko na nitendea. Kwanza mimi mwenyewe ninajua mpaka hivi watu wengi wako Afrika, Kongo, wengi wanajua kama nishaga kufa tu, kwa sababu wengi hawajui niko wapi, lakini kwa uwezo wa Mungu niko hai. Jina la Bwana libarikiwe. Ninashukuru Mungu kwa sababu mama mzazi kwa wiki iliyopita aliniambia kwamba kuna fasi mwa aliunguaka na mafuta mgulu ikapita na ugua yote. Sasa alipopona kuna muda ile kuna piga mwanamke karibu azimie, lakini nikamwambia mama, Mungu ambaye anisha kufikisha kwa hii miaka uko nayo atakuponya tena. Jina la Bwana libarikiwe. Ilipokuwa jana ameniambia mseme, mtoto wangu ile maumivu inaisha. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninashukuru tena Mwenyezi Mungu kwa sababu mke wa Wankuba Stefano alikuwa amelazwa tena juu tansio yake kipanda inaingia 13 na vitu, na wanabeba mauti, iko mauti mauti hospitali, lakini Kwa kupitia maombi ya wateule wa Mungu, wanapoomba anatoka ndani ya hospitali na kuwa nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Na ninashukuru Mungu kwa sababu amenipa mwanamke mzuri, akanipa watoto wazuri, akanipa wakwezi wazuri, akanipa wamama wazuri wote na wababa pia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Nashukuru Mungu kwa sababu kanisa la PCC linasonga mbele, bali halirudi nyuma. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu Mungu amenipa uraia, akanipa drive license,
Amena.
Amen.
akanipa na nyumba ya habitant. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Najua uraia wenye hawajui Kiingereza wanawachekeaka, hata waende hawatapitaka, hawavijui. Lakini mimi sijui hata kadogo, nilienda nikapiga maximum yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amena.
Drive license kuku mwenyewe anafanya mara tatu ndio apate, lakini mimi niliendaka nilimoya tu nikapasa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ninashukuru Mungu kwa sababu wengi wanaponiona, kama haujue kama niko na bandi kule, hawezi jua kama niko mgonjwa. Wote wanasema bwana kibosi hiki. Mungu ananifanya kuwa boss kwa sababu ninamtumikia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Na abariki familia yangu yote na wajukulu na wamupwa wote, ninasema Mungu awabariki, zidi kutulea kila siku, msituachilie.
Amena.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Namwomba mama mwalimu tuombe shukrani ambazo zimepita.
Tuombe.
Stand up.
Tuombe. Baba, tunasema asante kwa kuwa wewe ni mkuu usiku na mchana. Sifa ni za kwako na utukufu tukurudie ni wewe Mwokozi. Tunasema asante kwa zile shukrani zilizotolewa hata siku ya leo. Hata kuna wengine hawakusimama, Mungu na kuomba nao. Najua wote wanashukuru usiku na mchana, japokuwa hawakusimama mbele. Baba, nakuomba bariki wote, uweze kuwa nani, like, uweze kuendelea kumwabisha shetani. Baba, tumekukimbilia wewe, tunajua kwamba wewe ni Mungu mkuu uliyeumba dunia na mbingu. Tunasema asante kwa baraka zako usiku na mchana. Tunasema asante kwa ule upendo unaendelea kutuonyesha. Baraka ni nyingi ambazo hatuwezi kueleza. Baba, nakuomba bariki kila umoja, ongoza kila umoja, tukisema na kuabudu. Amen.
Amen.
Tumefikia muda wa injili yetu ya kwanza. Karibuni Angel Choir, kisha itafuata. Karibu.
Hello everybody.
Shukrani kubonde ya hali shukrani pantalo. Shukrani pantalo nisha
Oh, oh,
jana usiku
oh, oh, oh. I see a new beginning.
The Spirit of God is working now. Yes, I hear of extraction, oh, in the name of Jesus now.
Oh, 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 oh.
There shall be
A great performance. Every prophecy fulfilled. I hear a mighty harvest now. In the name of Jesus now. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with the Spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with the Spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now. Now, the time is now. Now, now, the time is now. Now, now, in the name of Jesus now. Now, now, now. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with the Spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now. For the Lord has spoken once, we heard him twice. All the power and the glory belongs to him. We are filled with the Spirit and authority. So in the name of Jesus Christ, the time is now.
So in the name of
Jesus Christ, the time is now.
Mbarikiwe. Amen.
Higher than the mountains that I face, stronger than the power of the grave, constant in the trial and the chain. There's one thing we must, one thing we must. 'Cause your love
Never fails, it never gives up, never runs out on me. Your love never fails, it never gives up, never runs out on me. Your love.
It never gives up, never runs out on me. Your love never fails and never gives up, never runs out on me. 'Cause your love never fails and never gives up, never runs out on me. Your love. 'Cause your love never fails and never gives up, never runs out on me. Your love never fails and never gives up, never runs out on me. Your love.
Amen.
Urema ariwe gitangaza agariganya umundu na muduga wange. Urema ariwe gitangaza agariganya umundu na muduga wange. Baguma bari mufane ndambara, abandi bari mufane shari, abandi bari mufana malozi, inji nazo zimtwala nyingi. Abarozi nabo bamwitana gisi mundu na muduga wage ukufana kuramba buri bunduke imbere ya Rurema. Baguma bari mufane ndambara, abandi bari mufane shari, abandi bari mufana malozi, inji nazo zimtwala mingi. Abarozi nabo bamwitana gisi mundu na muduga bwage ukufana kuramba buri bunduke imbere ya Rurema.
Iluka baguma bali mufane nambara, abandi bali mufane shari, abandi bali mufana malozi, ninji nalo zimutwala bingi. Abalozi nabo bamwitana gisi munu na mutuga gwake ukufana kuramba buli bunguke imbere ya Rurema. Baguma bali mufane nambara, abandi bali mufane shari, abandi bali mufana malwazi, nyinji nazo zimutwala bingi. Abalozi nabo bamwitana gisi mundu na mutuga gwake ukufana kuramba buli bunguke imbere ya Rurema. Yesu rukiza yo njira yo kugenda igulu, uburambe buri nginu utayobe, uburambe bwa mukina kiungo, bulingini bwako kuya kwa kaso. Yesu rukiza yo njira yo kugenda igulu, uyirange buringini utayobe, uburambe bwa mukina kiungo, bulingini bwako kuya kwa kaso. Baguma bali mufane ndambara, abandi bali mufane shari, abandi bali mufana malozi, ninji nazo zimutwala mingi. Abalozi nabo bamwitana gisi mundu na mutuga gwake ukufana kuramba buli bunguke imbere ya Rurema. Baguma bali mufane ndambara, abandi bali mufane shari, abandi bali mufana malozi, nyinshi nazo zimutwala mingi. Abalozi nabo bamwitana gisi mundu na mutuga gwake ukufana kuramba buli bunguke imbere ya Rurema.
Sheke.
Baba
Baba mwingine anasema
anasema
mimi nina wake wawili.
Baba
Baba mwingine anasema mimi nina wake wawili.
anasema hata
Acha nijichukulie mke watatu ili nami nitosheke.
hata
Acha nijichukulie mke watatu ili nami nitosheke.
Baba
Baba mmoja anasema mimi nina wake wawili.
anasema Baba
Baba mmoja anasema mimi nina mke mmoja.
anasema hata
Acha nijichukulie mke wa pili ili nami nitosheke.
hata
Acha nijichukulie mke wa pili ili nami nitosheke.
Baba
Baba mwingine anasema mimi nina wake wawili.
anasema Baba
Baba mwingine anasema mimi nina wake wawili.
anasema hata
Acha nijichukulie mke watatu ili nami nitosheke.
hata
Acha nijichukulie mke watatu ili nami nitosheke.
wamama
Wamama wa siku hizi hawatosheki na kimo.
wa siku hizi wamama
Wamama wa siku hizi hawatosheki na vimo.
wa siku hizi utakuta
Utakuta mzee mwanamke anakataa, usimuite mama.
utakuta
Utakuta mzee mwanamke anakataa, usimuite mama.
nia
Ni ana tamaa zake, ungelimuita nzele.
tamaa zake nia
Ni ana tamaa zake,
tamaa zake
ungelimuita nzele.
mama
Mama, ukubali uamini, uwe mzee ushauri wa kanisa.
mama
Mama, ukubali uamini, uwe mzee ushauri wa kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Asante waimbaji wetu. Tunaingia muda wa kutoa sadaka, na wakati tutakuwa tunatoa sadaka tutaingia kwenye sifa na maabudu. Na muomba mama mchungaji aombee sadaka cha kumi na shukrani zote kabla sijatolewa.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mwenyezi Mungu wa zamani zote, kimbilio la vizazi, hakuna mwingine. Tunazogeza kitunga cha sadaka. Bariki sadaka, bariki cha kumi, bariki shukurani. Yote ni matoleo yako Baba. Bariki mali wametoa, wamepungukiwa, wajaze. Bariki mashamba yao, bariki kazi zao, bariki huduma zote wanazofanya chini ya jua. Hapo tunaozogeza sadaka ni pale mahali pasipokuwa nondo na kutu. Baba, bariki wote hiyo kazi takapofanya sadaka, ni huduma yako kuendelea. Uwabariki baba yangu, bariki vizazi vyao, bariki watoto wao, bariki wa baba zao na mama zao, bariki familia zote, bariki hata nchi tunayoishi ndani, tunaibariki. Baba, endelea kubariki mapato ya nchi ya Marekani. Tunasema asante. Ulisema eri ya kutoa inazidi ya kupokea. Baba, Tunabariki, wabariki mahali waliotoa, waliotubariki nao pia nao wabarikiwe. Asante Mungu, lisema shukuru kwa kila jambo. Tunasema asante tukibariki sadaka itende kazi kama vile upendavyo, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amena.
Amen. Karibuni waimbaji kwenye sifa na maabudu. Sadaka zitakuwa zinatolewa wakati sifa na maabudu inaendelea.
Mwamba, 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 ayo, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 ayo, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, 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 ayo, Yesu ndiye mwamba. Mwamba, mwamba, mwamba,
Ayo, Yesu ndiye mwamba.
Mwamba, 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 ayo, Yesu ndiye mwamba.
Fungua moyo wako, tunakwenda kumwabudu Mungu. Umwabudu Mungu jinsi wewe unavyomfahamu. All you have to do ni kufungua moyo wake na yeye atakukaribia. Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu.
Mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Baba,
Baba, mimi ninakuabudu.
mbele
Mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Endelea kumwabudu Mungu, endelea kumwabudu Mungu, endelea kufungua moyo wako, endelea kumwabudu jinsi wewe unavyomfahamu. Fungua moyo wako, endelea kumwabudu Mungu. Inua mikono yako,
Mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu.
Baba, mimi
Endelea kumwabudu Mungu, fungua moyo wako, nenda mbele zake umwabudu Mungu, kwa sababu yeye ni Mungu.
mimi
Yeye hajawahi kubadilika, yeye hajawahi kushindwa.
Mimi ninakuabudu.
Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Yesu.
Mikono yako ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu.
Baba, mimi ninakuabudu.
Tunakuabudu Yesu, tunakuabudu Baba, tunakuabudu El Shaddai, tunakuabudu Mwamba, tunakuabudu Baba, tunainama Yesu,
Baba, mbele zako ninainama, mimi ninakuabudu.
mikono
Mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu.
Baba yangu,
Baba,
tunakuabudu Baba. Baba, sifa na utukufu hatukosi.
Tukuabudu wewe. Wewe unastahili. Unastahili sifa zetu. Baba, unastahili. Unastahili Yesu. Unastahili Yesu. Mimi ninakuabudu Baba yangu. Baba, acha tukuabudu Yesu. Umetutendea maajabu. Acha tuliinue jina lako. Umetutendea mema katika maisha yetu Baba. Baba, tunakuja mbele zako. Tunakuabudu wewe. Tunashuka chini Baba. Acha tulisifu jina lako. Nalisifu jina lako Baba. Asante Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe ni baba yangu. Wewe ni kimbilio langu. Baba, mahali hapa nimefika. Acha niliinue jina lako. Acha nilitukuze jina lako. Baba, ninajivunia amani yako. Ninajivunia upendo wako. Wewe ni Baba, rehema zako. Nasema asante kwa rehema zako. Asante Yesu. Nasema asante kwa wema wako. Nasema asante kwa rehema zako Baba. Baba, umenitendea mema. Umenitendea maajabu. Acha niliinue jina lako. Acha nilitukuze jina lako Baba. Wewe unastahili. Wewe unastahili. Wewe unastahili Baba. Wewe unastahili Yesu. Baba, hakuna mwingine kama wewe.
Pendo lako ni kubwa, hakuna mwingine. Ni wewe wa kuabudiwa na kusifiwa, hakuna mwingine.
Usiache Mungu wa usiache mchana huu upite Baba bila kututendea miujiza Baba.
Usituache Bwana mchana wa leo, ubariki mkutano mzima, ubariki watu wako wa mbele ubariki
Baba, usiache ibada yetu ya leo ipite bila kututendea miujiza Yesu.
na nguvu za shetani. Acha kazi iendelee, acha watu wakuabudu wakusujudie.
Wewe ni Mungu. Baba, naomba unihurumie.
Tunakuabudu kwa maana neema yako ya Golgotha ni kama bahari kubwa, neema kama hakuna neema ya kukosa.
Naomba unisamehe. Baba, naomba unisamehe. Naomba mabaya Yesu.
Tuko hapa kwa ajili yako Bwana, tunakuabudu kwa maana mbingu na nchi sifa ni zako Yesu.
Naomba unisamehe. Naomba unisamehe Yesu. Baba, naomba unishike mkono Yesu.
Ukataza mbingu bila nguzo, mwanadamu kwa mfano, ukatupa akili ya kujua mema na mabaya.
Baba, nitakusifu, nitakuabudu Baba kwa haki na kweli.
Tunakuabudu El Shaddai, tunakubariki Bwana wa wokovu wetu.
Baba, ninakuhitaji katika maisha yangu.
Hakuna Mungu kama wewe.
Baba, nakuhitaji katika hii safari ya kwenda mbinguni.
Ni muda wa kuomba Mungu, ni muda wa kushukuru na kutukuza, ni Mungu wa muda wa kukuinua.
Baba, naomba uwe pamoja nasi, uwe pamoja na kila mmoja wetu, ukitutembelea, ukitugusa Yesu.
Pendo lako ni kubwa Bwana, tunakuangalia mazuri yako, tunasema asante Bwana, tunashukuru kwa maana mbingu na nchi mikononi mwako, kazi za mikono yako Bwana.
Baba, naomba uguse elimu zetu. Baba, gusa kazi zetu. Baba, gusa ndoa zetu. Baba, gusa ndoa zetu.
Oh Yesu wa kukumbukika, mwenye kuabudiwa na kuitika, asiyebadilika ni wewe, asiyegeuka ni wewe, aliyewapenda wako anayetushughulikia.
Gusa watoto wetu. Gusa community zetu. Gusa familia zetu Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe haujawahi kushindwa.
Oh, sifa za kila aina zishindwe, mapepo yashindwe, hata tukutukuze Bwana, unatutendea maajabu.
Baba, wewe ni El Shaddai. Jina lako lihimidiwe. Baba, nakurudishia sifa.
Siku ya leo tuko mikononi mwako, utabariki wote wanaoneneka siku ya leo kama vile upendavyo.
Jina lako liinuliwe. Jina lako lipewe sifa.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Bwana makofi ya shangwe tena mahali ulipo. Mwambie Yesu wewe ni mwema. Mwambie Yesu wewe ni mwema.
Wewe ni mwema,
Kuna mamilioni ya watu wanaanguka, lakini wewe una nguvu ya kumsifu Bwana. Mwambie Mungu unastahili sifa tena.
unastahili sifa Baba.
Napenda kwa muda upandisha mkono wako juu mahali ulipo, pandisha mkono wako juu, mtumishi wa Mungu. Tia mkono wako juu ukimwambia Baba shuka siku ya leo.
Shuka,
Mwambie Baba shuka siku ya leo. Tenda miujiza katika nyumba yako. Tenda miujiza katika nyumba yako Baba. Shuka ukimaanisha, shuka ukimaanisha Baba siku ya leo. Oh, haleluya. Hakuna aliye kama wewe Jehova Jireh. Hakuna aliye kama wewe Mungu usiyebadilika. Tutakukimbilia ni wewe Mungu mwenye nguvu. Asante Mungu mwenye upendo. Na kupatia sifa zako na utukufu katika siku ya leo.
Hakuna aliye kama wewe Mungu, hakuna aliye kama wewe mfalme kwa wafalme. Shuka siku ya leo. Napenda pasha mkono wako juu kimwambia shuka siku ya leo Baba. Mwambie Baba shuka siku ya leo, utende miujiza, utende miujiza Baba. Oh Yesu, Mungu mwenye uwezo. Sisi ni wanadamu, mara kwa mara tunaangalia na mambo ya dunia inatupeleka vibaya, lakini Mungu tunakuacha wewe, ujue kwamba unastahili sifa, sifa na utukufu kurudie Bwana. Wewe ni Mungu usiyebadilika Baba. Asante mtakatifu uliye mahali hapa. Hakuna aliye kama wewe Yesu, hakuna aliye kama wewe Mungu. Oh, asante. Tamkaribisha mtumishi wa Mungu. Mungu akapita hapa mbele kupaza sauti, natapandisha mikono yetu juu vile vile kama vile kawaida yetu, na ataenda kuombea vile vile mtumishi wa Mungu akijiandaa atulishe siku ya leo, siku neno nzuri ya siku ya leo. Karibu mtumishi wa Mungu mahali ulipopaza sauti yako na wewe ukiomba pamoja na mtumishi wa Mungu, kwa sababu maombi yako itakusaidia, itamsaidia mtumishi wa Mungu kupaza masauti na nguvu ashuke.
Asante Mungu, asante Mfalme wa mbingu.
Karibu.
Baba, tunashukuru kwa kuwa na sisi wote tunakuwa mahali hapa. Baba, tunashukuru, si uwezo wa mwanadamu, ni uwezo wako. Ulituwezesha tufike mahali hapa kwa muda kama huyu. Baba, ninainua mtumishi atakapotulisha neno. Baba, muandae, yeye pekee hataweza, lakini muandae, mapenzi yako ifanyike, ifanyike duniani hapa mbinguni, mfalme wetu, maana wewe ni mwenye uwezo na Baba, tunashukuru kwa yote. Tukiwa mahali hapa Baba, tufungue masikio, tusikilize neno lako, liwe nanga zama katika mioyo yetu, ituongoze, tulinde, maana sisi peke hatutaweza, lakini wewe tunaomba uwezo kutoka kwako, utatuwezesha na utatulinda kwa kila njia na kwa kila namna. Baba, nguvu ya giza ishindwe, maana shetani kwa anataka jiandaa kati yetu, lakini Mungu ashindwe, ashindwe katika jina lako. Nashukuru Baba kwa haya machache. Bwana, ibarikiwe na jina lako. Amen.
Amen. Asante. Karibu mtumishi wa Mungu. Makofi na vigelegele tena kwa Bwana. Makofi na vigelegele kwa Bwana tena. Haleluya. Yeah.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, uliyekuweko, uliyeko, utakaye kuja, wastahili Mungu wangu, Muumba wa mbingu zote, kupokea utukufu, heshima na uweza.
Takatifu, takatifu Mungu Mwenyezi, uliyekuwepo, uliyeko, utakaye kuja, wastahili Mungu wangu, Muumba wa mbingu zote, pokea utukufu, heshima na uweza.
Pokea utukufu, heshima na uweza. Bwana sifiwe.
Amen.
Bwana sifiwe tena.
Amen.
Basi tunashukuru kwa kuneemika kuwa hapa mbele zenu, si kwa mapenzi ya mwanadamu, ni mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunashukuru na kanisa nzima, tunashukuru viongozi kwa kutupatia nafasi. Kazi sio ya mwanadamu, kazi ni ya Mungu, si ni wakilishi tu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo tutajifunza ni kuhusu juu ya Pasaka. Bwana sifiwe. Tunakuwa katika ukumbusho hii tarehe hivi, tunaanza kwa kukumbuka jinsi Yesu alivyokufa, alivyoenda huko msalabani, akabambwa, akafufuka. Lakini leo tutajifunza tu kile wanasema kutangulia, kama ndio utangulizi, wala wanasema definition. Bwana asifiwe. Tutajifunza madogo. Basi acha niombe kidogo. Baba, nasema asante. Jina lako lenye uhai, kazi ni yako, sisi ni wakilishi. Neno nitakalolitoa Baba yangu, mimi niwe spika, mnenaji ni wewe, alitoke bure na kwa na shaba. Wewe ni Mungu. Muda utakapokuwa tukilisikia neno lako, usipatie shetani nafasi. Ni mwivu, analeta usingizi, analeta distraction, mambo ya uko na uko. Tunamfunga kwa jina la Yesu. Tunavunja kila nguvu mbindu zake kwa jina la Yesu. Mipango yote ya giza ishindwe. Hakuna lingine jina ambalo sitaokolewa. Baba, utaanza na sisi kama vile mwanzo, na utakuwa pamoja nasi. Basi tunaomba neema yako ya Goligota ni kama bahari kubwa, neema kama mto. Baba, tunasema asante. Amena.
Basi muda huu tufungue katika kitabu cha Mwanzo. Tafungua kitabu cha Mwanzo hapa sura, tufungue Mwanzo sura 3 na mstari wa 15, ushuke usome tu ile nani moja tu, mstari tu moja, 3 kwa 11 mpaka 15, tusomee pale. Mwanzo.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 11 mpaka 15, Biblia inasema, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke ulionipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia ni nani alikuwa akiambia wale watu wawili pale, ni watatu, palikuwa Adamu, palikuwa Eva na palikuwa na nyoka. Nani, sauti ya nani ilikuwa ikiwaambia pale hapo kwenye shamba la Edeni? Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hapa tunajifunza leo, utangulizi wetu tunasema ni Pasaka. Definition yetu, wala tuseme definition mkiswahili ni nini? Definition, ufungulivu, ufunguzi. Ha? Maana ya kama tuseme ile neno yote gisi itakuwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, tuseme si tunasema mu Kifaransa ni definition, banasema Baingereza definition. Basi tutatangulia, wanasema Pasaka ni nini? Pasaka ni kupita juu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia mambo ya Pasaka tukiangalia katika kitabu cha Agano la Kale. Pasaka inasemewa kwa mambo kama vile tuseme mawili na ya tatu kuhusu juu ya Yesu Kristo. Bwana sifiwe. Tunasikia kupita juu. Hiyo ni Pasaka ya pili. Pasaka ya kwanza ilikuwa Edeni. Bwana sifiwe. Tulisikia wametusomea kwa kuhusu jinsi Mungu alivyoambia Adamu, uko wapi? Akamuuliza Adamu, mimi niko uchi, umefanya hivi kwa ajili ya nini? Tumesikia historia na kila siku tunaiambiliwa. Ile ilikuwa ni Pasaka ya kwanza. Wakati Adamu alipokuwa uchi, akakimbia katika shamba la Edeni, akaenda akajificha. Mungu akaja akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu, uko wapi? Akasema, Baba, mimi niko uchi. Umefanya nini? Ilikuwa ni question alikuwa akiuliza Adamu. Akamwambia niko uchi. Lakini Bwana tutashuka kwa yale yote. Bwana akamfanyia nini? Akachinja kondoo, akamuvika ngozi. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa ni Pasaka ya kwanza hapo kwenye shamba la nini? La Edeni. Jina la Bwana libarikiwe. Hii tunasema Pasaka ya pili ilikuwa katika nchi ya Misri. Jina la Bwana libarikiwe. Utusomee kwanza Kutoka ile 12 na mstari wa 12. Tusome kwanza ile historia kidogo tu. Ile mstari mmoja tutaendelea nyuma. Yeah.
Kitabu cha Kutoka sura ya 12 na mstari wa 12, Biblia inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, na mwanadamu na mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii ni historia ya wana wa Israeli wakati walikuwa Misri. Tunasema walikuwa Misri wakati Baba Ibrahimu alipoambiwa kama ahadi aliyoahidiwa, akafanya ile ahadi. Wakati hatutaenda kwa ile historia tu katika Pasaka, ni habari tunaenda tunagusagusa kidogo. Wakati wana wa Israeli walikuwa Misri, walidumu miaka 400. Ilipofika miaka 400 ndio ilikuwa kabisa katika Biblia tutasoma, ndio ilikuwa ni ahadi watatoka Misri warudi tena kwenye Bwana amewaandalia mahali watarudi, nchi ya maziwa na asali. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini unajua mipango ya mwanadamu, mipango ya Mungu sio ya mwanadamu, na Mungu anaangalia wakati wake na nyakati zake. Jina la Bwana libarikiwe. Wana wa Israeli walikala Misri, walikuwa kama vile watumwa. Walikuwa watumwa tuseme, juu walifanya kazi kwa kasi, walifanya mambo mengi, na walikuwa kama vile sijue ni Mungu tu alikuwa ni ahadi zake alikuwa anapenda zitimize. Jina la Bwana libarikiwe. Basi wakati walikuwa huko Misri, wakati muda ulipofika, Bwana kaona anaandaa nani? Musa. Mnajua habari za Musa. Musa alizaliwa mwale ile ukoo ya nani katika ukoo ya wana wa Israeli. Alizaliwa mule mule katika ile vizazi vya mtoto wa nani, watoto wa Israeli. Israeli alikuwa ni Yakobo. Na wale katika nani uzazi wa nani wa Israeli alikuwa na watoto 12. Katika habari za kizazi cha Yakobo wala kizazi cha Waisraeli, wanawake hawahesabiwe, lakini wanahesabu ni nini? Wanaume. Jina la Bwana libarikiwe. Katika ile ukoo ule tuseme Musa alizaliwa katika kizazi cha Walawi. Ile kuzaliwa katika kizazi cha Walawi palitokaka mikataba mingi Misri, ni habari mnajua historia ile, kila mtu anaelewa nayo. Lakini Mungu akikuwa akipendelea kuandaa mambo juu, kama vile tunasema mipango ya Mungu sio ya mwanadamu. Unaweza wazia hivi, Mungu anapangia hivi. Wakati walipoandaa kuharibu mili ya watu na kutenda mambo mabaya kwa kusema mama wakizaa watoto wanaume wawaue, lakini Mungu alikuwa na mipango juu ya nani? Juu ya Musa. Mnajua jinsi mama yake akamtoa pale akampeleka baharini akachungwa na dada yake. Ilikuwa tu ni mipango ya Mungu. Wakati sasa Mungu alipoamua kuambia Musa atoe wana wa Israeli Misri, ikaonekana Farao alikuwa na moyo mgumu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama vile mimi na wewe tunapofanyia Bwana kazi, tunapoangalia ni magumu, tumuombe Mungu atusaidie, kama vile anasema kitabu tunapoangalia Agano Jipya. Unapoangalia habari za Paulo anakuambia sema ninataka kutenda mema lakini manini mabaya yananitangulia. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu anaweza akapenda atende mema lakini shetani ni mwivu, ile imani inatetereka, unakutana shetani anakutangulia, unatenda yale usingeli yatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Musa akazaliwa mule, mnajua jinsi alivyoenda, akarudia, Bwana akamwandaa. Ilikuwa ni maandalizi ya kufanya nini? Ya kuandaa wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka nchi ya ahadi. Jina la Bwana libarikiwe. Basi Musa akafika huko kwa Farao, mnajua pigo ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Tena Mungu wa ajabu akasema nitatia nani Farao moyo mgumu. Na Farao kweli akakuwa na moyo mgumu mpaka pigo ya 10, wakati walipoua wana wa Israeli, nani wana wa Misri, mzaliwa wa kwanza njoo wakaruhusiwa. Ulisoma pale na juu ulisoma kuhusu aseme kupita juu. Sasa utusomee yote mpaka kufika huku 10 na 21, 12 ushuke nao mpaka 21 ndio tunapata historia vizuri.
Kutoka sura ya 12 nitaanzia mstari wa 13 mpaka 21. Biblia inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri.
Ndio.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu ya Bwana. Mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mtakula mikate isiyochachwa muda wa siku 7. Siku hiyo ya kwanza mtaondoa chachu yote isiwe katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula mkate uliochachwa tangu siku hiyo ya kwanza hata siku ya 7, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na Israeli. Siku ya kwanza kutakuwa kwenu na kusanyiko takatifu, na siku ya 7 kutakuwa kusanyiko takatifu. Haitafanywa kazi yoyote katika siku hizo, isipokuwa kwa hiyo ambayo kila mtu hana budi kula. Hiyo Hiyo tu ifanyike kwenu. Nanyi mtaitunza ile sikukuu ya mikate isiyochachwa, kwa kuwa katika siku hiyo hiyo mimi nimeyatoa majeshi yenu katika nchi ya Misri. Kwa hiyo mtaitunza siku hiyo katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele. Mwezi wa kwanza siku ya mwezi katika samani, mwezi wa kwanza siku ya mwezi 14 wakati wa jioni mtakula mikate isiyochachwa hata siku ya mwezi 21 jioni. Muda wa siku 7 isionekane chachu katika nyumba zenu kabisa, kwa kuwa mtu yeyote atakayekula hiyo iliyotiwa chachu, nafsi hiyo atakatiliwa mbali na mkutano wa Israeli, akawa mwenye kukaa hali ya ugeni au akiwa mtu aliyezaliwa katika nchi. Msile kitu chochote kilichochachwa, mtakula mikate isiyochachwa katika makao yenu yote. Hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkachinje Pasaka, mkamchinje Pasaka. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunasikia ametusomea historia imeshuka, lakini tunasikia malakia kumalizia seme hiyo ndio itakuwa nini? Akamfanyie nini Bwana Pasaka. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa wanatueleza ndio hiyo Pasaka, tunasema Pasaka ya pili, nasema na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazozikuwamo. Jina la Bwana libarikiwe. Nami nitakapoiona ile damu nitapita juu. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni Pasaka ya pili. Aliambia wana wa Israeli, unajua ni kama vile hapa tuko hapa Marekani, tutapana mfano kama sisi. Bwana anakuwa na haja, anapenda idea hapa, atasema watoto wangu kama ni nchi fulani mmenitendea vizuri, wala mimi niko na mipango na mwe, lakini napenda mwende mkamate mbuzi ya mwaka moja aliyekuwa mkamilifu, mchinje, mkikuwa vizazi viwili wala vidogo mgabue, wala mkiwa ni familia kubwa, kila watu wakule. Hatutaenda kwa ile, mkikula mnafanya nini? Mnasimama na mnajifunga viunoni. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa ni habari ya wana wa Israeli, hiyo tulisema kupita juu, ilikuwa ni mipango. Sasa Bwana alikuwa shakuwa na ile ahadi ya kufanya nini? Atoe wana wa Israeli kuwatoa Misri kuwapeleka nini? Kanani. Jina la Bwana libarikiwe. Basi alipoaidia Musa, Musa akakuwa akifanya, akienda akiambia Farao, anamuonesha Farao, Bwana ananiambia hivi, akamtia na moyo mgumu. Lakini ilipofika pigo ya 10, Bwana akamwambia sasa, nenda ukaambie wana wa Israeli muda unafika, mimi Mungu ninataka kuwatoa katika nchi hii. Chukueni kondoo wala mbuzi ya mwaka moja, mumchinje, mkamate ile damu, mupagae kwenye mihimo ya milango. Sura mlango gisi iko, mnakamata ile mlango, tuseme gisi nani iko, mnapagaa hivi. Wakati malaika atakapopita atakuwa kifika kunyumba za Waisraeli, za Wamisri anagonga, lakini atakapofika nyumba za Wamisri anapita juu. Ni kama vile tunapoona kama vile watoto wanachezaka kuko vitu tutatupa yulu, nakutana bunapita juu ya nyumba bunaenda kwa kufatana na hewa jinsi ilivyo. Basi Mungu akaidia Musa vile vile, Musa waambie wana wa Israeli wafanye vile ninavyosema, na mtakula na mnakuwa mmeshajiandaa, mmeshajifunga. Hatukusoma tena pale, mmeshajifunga viunoni na mnavaa, na msimkule zile mboga zinaokwa. Kuokwa ni kuchomwa. Jina la Bwana libarikiwe. Na mkizikula na mboga nini? Mboga za uchungu. Buchungu. Mboga buchungu tunasikiaka ba Burundi wanasemaka humuhore. Ni mboga zimoya na kazi kwa buchungu nazo sana. Hapa tunaona tukienda musoko piko mayani moya kwa namna mbili. Kuna kalamu moya na kalamu nzuri na ingine kalamu kabuchungu kidogo. Atukende mafia sele mayani kwa ndani. Akawaambia ile majani mkaikue mnafanya nini? Mnajifunga viunoni. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa ni Pasaka ya pili akiandaa nini? Wana wa Israeli. Wakati hapo hapo walipojiandaa, Bwana akatimiza yale, na usubuhi wakafanya nini? Wakaondoka. Pasaka ya pili kafanya nini? Ikatimilika. Jina la Bwana libarikiwe. Tusomee tena hapo hapo, ulimaliza kwa 21. Tunataka sasa tuone Pasaka ya tatu. Utusomee kitabu cha Mathayo 26 na mstari wa 17 kwanza, ile moja tu.
Tuone Pasaka ya tatu. Mimi niko kutangulizi tu. Mathayo na mstari wa 17.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 26 na mstari wa 17, Biblia inasema, hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia, ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwambia Yesu, wakamwambia ni wapi utakapo tukuandalie Pasaka? Bwana alikuwa shajua muda wako unafanya nini, unatimilika. Juu ningegusa hapa nende hapa, ile sio yangu. Wanyuma wataenda wakigusagusa, mimi naenda na tomoza tomoza. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Bwana, nitapana historia kidogo juu ya Yesu. Yesu katika ulimwengu wa mwili alionekana ni mwanadamu. Katika ulimwengu wa roho alikuwa ni Mungu mwenyewe. Ukisoma Biblia vizuri na wateoloji wakikwambia alikuwa ni Mungu mwenyewe. Lakini ukisoma tena historia wanakuambia huko mbinguni palikuwa, tuseme palikuwa nani yao upatanisho wao, wala walikuwa wakisema mazungumzo kwa kuhusu juu ya kutuma mtu hapa chini ya jua. Ikaona wa malaika wakaogopa, wakasema hatutaweza kwa kila mtu jinsi wataambia tuko hapa katika kanisa la PCC. Banatuambia mtu mmoja atoke hapo aende nchi ya Kongo, tunamtuma kama vile mercenaire. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuhusu jinsi tunavyosikia, hatuoni, tunasikia vitu vyote vya Kongo, tuko mbali. Mimi nende Kongo? Baba, mimi siendi. Tena tunakutuma wapi? Regio ya Kivu. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo pako bala. Utasema mie kule ni kwenda kufa tu. Huyu ni Mwamerika, ni kuchinja. Lakini Yesu akaonekana akajitoa kama vile kondoo wa kuchinjwa. Tuliona kondoo ya kwanza walichinja hapo katika Edeni, kondoo ya pili kachinjwa hapa katika nani Misri, na tukaona Yesu akakuwa kama vile mfano wa kondoo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alihakikisha kama vile kondoo akajitoa kwa ajili yako mimi na wewe tupate kunini? Kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa ajili Yesu asingelishuka na kuzaliwa kama mwanadamu na kule natembea kama mwanadamu, tungekuwa wapi? Hakuna. Kwa maana tumetenda mengi mabaya, tunamudharaulisha, tunamrudisha msalabani, lakini ile neema kwa rehema zake akaacha utukufu kwa Baba kaja ulimwengu kwa ajili mimi na wewe tupate nini? Tupate kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo maana Yesu akakubali kuzaliwa, akakubali kudharauliwa, akakubali kuteseka, akakubali kuonekana hafai, lakini kutimiza nini? Ahadi ya baba yake. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana pale nasikia Yesu akafwa, lakini tena akasema kwa siku tatu nitafufuka. Ilikuwa ni kwa nini? Iko naonesha mwanadamu, lakini mwanadamu anaweza kuangalia, anasikia uko namwambia, lakini kumbe iko hapa kimwili, lakini akili iko wapi? Iko nyumbani. Wale kwa akili yake iko fasi nyingine. Sisi wanadamu, shetani ni mwivu, anatuiba zamu mara kwa mara. Ndio maana wakati unaingia kanisani, ambia Baba, nistahimilishe dhamiri zangu na ufahamu wangu ustahimili hapa, nisikie leo neno kidogo, juu lile utakalolisikia leo kesho litakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi Yesu akazaliwa, hakafa. Tuko tunataka kutimiza tu ile kusema Pasaka. Alikufa siku ya kwanza, ya pili na ya tatu akafufuka. Ile kufa yake ikaonekana Pasaka ya nini? Ya tatu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akatimiza ahadi ya nini? Ya baba yake. Lakini wanadamu hawakuwa wanajua kama Yesu ataweza kufa na kafufuka. Jua kana muita mtoto wa seremala, mtoto bana mtukane ile nani mkuu wa mapepo. Lakini hawakujua misio yenyewe ilitumaka atakuja hapa chini ya jua. Ni kama vile mtu bata tutumia tu katoto wala mtu mzima anakuja anatuhubiri, anatuambia mambo ya Mungu, lakini anamwambia wewe na utatuhubiri vitu gani kwanza na wao ufai. Lakini Yesu alikuja akasimama ile nafasi kama vile ya Mungu kwa kutimiza ahadi ya nini? Ya baba yake, na kututoa katika dhambi. Tumujue huyu Yesu, tumujue huyu Mungu wetu, kwa maana dunia Itapita na mambo yake, lakini jina la Bwana litafanya nini? Litabaki milele. Amena.
Amen.
Basi tumalizie na hii, uende sasa usome 17 mpaka 30 hiyo Mathayo.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 26 naanzia mstari wa 18 nitaishia 30. Biblia inasema, akasema, enendeni mjini kwa mtu fulani, mkamwambie mwalimu asema, majira yangu ni karibu.
Akasema endeni katika mjini mkaambie mwalimu asema majira yangu sasa nafanya nini? Inafika ile ahadi baba yangu amenituma ile mission namaliza.
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu, nitimize ile ahadi ya nani? Ya baba.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyowaagiza, wakaiandaa Pasaka.
Wanafunzi wakafanya kama vile baba yake alivyomwagiza, wakafanya Pasaka.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale thenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema, amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Amini nawaambia, mmoja wenu atanisaliti. Hata hapa duniani tulipokuwa hapa chini ya jua, hata mtoto wako anaweza akakusaliti. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata bwana yako anaweza kusaliti shetani akimuingia, hata bibi yako, lakini kizuri tu tumujue Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja, ni mimi Bwana? Akajibu akasema, yeye aliyeketi mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti.
Ule ninaye keti naye, aliyekuwa na keti naye nani? Yuda. Ni wale wale wanafunzi wake wanasema nyoka ili nani, panya iliyoko ndani ya nyumba na njoo inaingiza ya nje. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyo Yuda na njoo alikuwa mbeba vile tunaona hivi furaha napeleka kasaka me hapa. Njoo alikuwa ile masadaka yote wakitoa sadaka wakifanya nini ya kufanya kazi ya Bwana, yeye njoo akiweka. Lakini mule mule msadaka anachomoa. Kasopo kazi ya Mungu, usiibe mali ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa kidokoa dokoa kidokoa dokoa mule mule mkudokoa, na shetani kwa anafanya nini? Anapandisha mapembe. Bwana turumie.
Mwana wa Adamu aenda zake kama alivyoandikiwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa.
Ole kwake. Sikia sana, alimpatia kama vile attention, anampatia attention, lakini hakutambuaka. Twende.
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema, ni mimi Rabi?
Sikia kule, yeye tena mwenyewe akajisema ni mimi Rabi.
Akamwambia, wewe umesema.
Ni wewe wasema.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu, agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu, hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen,
Hapo Yesu sasa anafanya nini? Anaenda akimalizia kazi baba yake alifanya nini? Aliyempa. Akasema hapa sana nataka kumaliza, leteni kikombe nikibariki, leteni mkate ni ubariki. Hii ni ukumbusho wa nini? Wa damu yangu na mwili wangu, mtakuwa mkikumbuka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana ndani ya makanisa watu wanafanya meza, wanavunja mkate, wanakunywa na kikombe, ni kufanya nini? Kumbukumbu ya ile aliyowaambia wanafunzi wake. Na kizazi cha leo nakuta njoo watu wanakumbuka alikuwa akifanya nini, akiandaa kizazi kitakaokuja, akiandaa kufundisha watu wajue Yesu mafaa yake alifata nini chini ya jua. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Akakibariki kikombe, akabariki na mkate, akawapa wanafunzi wake, wakafanya nini? Wakatumia. Na akasema katika hii nani hii mzabibu mimi sitaula tena mpaka Bwana atakaporudi. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio Biblia inatuambia.
Amen.
Hata nitakapoenda na nitakapoenda na nitakaporudi sitatumiaka tena hii nini mzabibu. Ni ile akatuachia sisi tutumie. Ndio maana ukasikia ile Pasaka ya tatu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Basi hapa tumalizie kitabu cha 22 cha Luka mstari wa 4 wa 14 tu, tuangalie hapo, tuangalie kama inaenda wapi. 22 na mstari wa 14. Ya ndio ninaandika Luka
Kitabu cha Luka Mtakatifu sura 22 na mstari wa 24.
14.
Luka Mtakatifu sura 22 mstari wa 14, Biblia inasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani yeye na wale mitume pamoja naye. 15, akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nami kabla kuteswa kwangu.
Nilitamani kuila Pasaka hii kabla sijateswa, tutumie pamoja kazi tulioifanya tuitimize. Hii itakuwa kama vile kumbukumbu yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaendelea tumalize mpaka 23, niko na sababu.
Kwa maana nawaambia ya kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu.
Kwa maana nawaambia siili tena Pasaka mpaka itakapotimizwa nini? Ahadi ya nani?
Ufalme wa Mungu.
Ya baba yetu.
Akapokea kikombe akashukuru akasema, twaeni hiki mgawanye nyinyi kwa ninyi.
Akapokea kikombe akawapa, twaeni kikombe nani hiki, chukueni mgawane, kila mmoja tumie kidogo kama vile tunavyotumia hapa kila siku.
Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja.
Tangu sasa sitakunywa tena mazao ya mzabibu mpaka gisi nani Mungu mwenyewe wala ufalme utakapokuja. Amejiondokea, anataka jiondokea yake.
Akatwaa mkate akashukuru akaumega akawapa akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yangu.
Akatoa mkate akaumega akasema, huyu ni mfano wa mwili wangu. Jua mtakuwa mnaniona, lakini mkikuwa mnapima hii mkate sio tia chachu, mtanikumbuka ni mimi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu.
Kikombe hiki ni agano jipya. Twende.
Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani.
Na mkono wa ule ule aliyemsaliti alikuwa pamoja na Yesu, kama vile utakuwa rafiki yangu, kumbe wewe ndio mnafiki. Kile kile kikombe nacho akakigusa ndani na akakichovya ndani.
Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama alivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Wakaanza kuulizana wao kwa wao, ni yupi miongoni mwao atakayelitenda jambo hilo? Amen.
Wakaulizana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tuko sie wote hapa, tuseme kwanza mfano. Nianze nuna. Ni nani? Lakini utakutana ule mpendwa wangu, kama mie tuseme mimi njo nimsaliti mume wangu wala mume wangu anisaliti, lakini tunafanya mambo yote nini pamoja, kila kitu. Ile ni kama vile sisi kizazi kia leo wanatupatia attention. Ukikuwa karibu na mtu usimsaliti. Ukiona amekutenda mabaya, mwambie Bwana, umenitenda mabaya haya na haya. Usikuwe na kinyongo wala usifiche, usiwe na siri. Dunia ya leo nakutana mtu ni rafiki, ni ndugu, lakini ule tendo atatoka ndani ya adui. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana tuhurumie, kwa maana tunatenda mengi tusiyoyajua. Lakini ukipenda kusoma Biblia, mambo yote iko ndani ya Biblia. Kitu chochote iko ndani ya Biblia. Lakini huyu mwovu anatuiba zamu kila siku na dakika kutupiganisha, kwa maana tusione upendo wa Bwana. Lakini Bwana anatupenda kila siku, hata tuachilia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Malizia basi ku Yeremia, tumalize 32 na 34. 32, 34, sio kama niandike kwa sawa sijui.
Kitabu cha Yeremia sura 32 na mstari wa 34.
32, 34 tu basi.
Biblia inasema, bali waliweka machukizo yao ndani ya nyumba iliyoitwa kwa ajili yangu ili kuinajisi.
Mbali wametia machafuko ndani ya nyumba ya Bwana, bali kuitia nini? Unajisi. Sasa apendi tufanye nyumba ya Bwana nini? Unajisi. Kama aliacha ile damu yake imwangike msalabani na kaona mwanadamu aokolewe, ni kwa ajili sisi tungali chini ya jua, tunavaa mwili wa nyama. Kama vile nilisema Paulo, naweza penda kutenda mema lakini mabaya yanafanya nini? Antangulia. Lakini ujue kumuomba huyu Mungu msamaha, ile damu aliyomweka msalabani ikuoshe makosa na dhambi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndio maana akafanya nini? Akafa akafufuka kwa ajili mimi na wewe tufanye nini? Tuokolewe. Basi tukaonekana hiyo Pasaka ilianzia wapi? Ilianzia Edeni. Pasaka ikaenda ikakuwa huko Misri, na Pasaka ya tatu ni Yesu. Basi jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Amen. Jesus, Jesus, Jesus. Amen, amen, amen. Mungu ni mwema, asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa neno nzuri. Tunaanza. Simpige kwa mikono jameni.
Amen.
Nasikia wivu. Piga mikono.
Makofi, makofi, makofi.
Haleluya.
Amen.
Ya, tunashukuru Mungu kwa neno nzuri na washukuru wote kwa kufika. Pasaka kabisa tumeanza hivi kutafuna. Amena. Ya, inapotoka neno haitoki bure, si ndio vile?
Ndio.
Ina shabaha na ni wajibu yako, wajibu wangu, wakati tunaposikiliza tuifanyie nini? Tuifanyie kazi. Amena. Yambarikiwe nyote kwa kufika siku ya leo. Mungu aendelee kutusaidia ili tuanze mapema tena. Hizi nga mbili tatu tuko na ile ka sijui kama ni nini niite kuibiwa zamu. Amena. Yeah, so kwa sababu tumemwaidia tutaanza saa 7 kamili, lakini tuko naanza baada ya dakika 30. Na hiyo ni masaa, ni madakika ya kutosha sana. Yaani kama nusu robo, ndo robo ya nani yote ya ibada. Amena. Okay, kama kawaida yetu tunajua kama tunakuwa na maombi kupitia siku ya nani, siku ya tano kupitia simu, na kama ya kuwa na namba tangu leo, manake wewe Mungu akusaidie tu. Sasa turumie.
Huruma.
Yes. Saturday vile vile kwaya wafanyaki tena, wanajua maprogramu zao. Sunday tunakutana saa 7 jamani, tujitahidi. Saa 7 ndio tuanze, sio saa 7 ndio tunatoka kwa manyumba. Basi turumie.
Amen.
Saa 7 ndio saa ya kufanya nini? Ndio saa ya kuanza, sio saa ya kutoka kwa manyumba.
Kwanza.
Ya, nafikiri yote niko nayo, sijui kama mchungaji ana nyingine ya kuongeza.
Neno nzuri ambayo mama ametuambia ni neno teta bwana yako naye, wala mnateta mume wake naye, huyo huyo njoo adui wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen.
Wakati huyu Yesu aliwaambia hivi, hapa tuko kwenye meza, kuna mmoja kati yenu atafanya nini? Atanisaliti.
Saliti.
Nasikia hata kitabu kinatuambia na huyu atakayemsaliti naye amesema mmoja mmoja, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana, ni mimi Bwana. Naye huyu huyu naye Yuda akasema ni mimi Bwana. Jibu la Yesu ilikuwa ni kusema ni wewe wasema. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na tujitahidi kweli.